Ndio ndugu mtazamaji, karibu sana katika alfajiri ya leo. Tunaita alfajiri ya mashujaa. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wameamua kumtafuta Mungu mwaka 2025. Wameamua kumtafuta Mungu kwa ajili yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya taifa na kila mtu anayewazunguka. Na tumemaliza session ya kwanza ya maombi kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 11, na hii ni session ya pili ya watu ambao wanaingia saa 11 alfajiri mpaka saa 12. Kwa kabla hatujaendelea sana, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza mfalme mwema, ninakubariki kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hichi maalum Jehova, alfajiri ya mashujaa, muda ambao Mungu umetupa kusimama na kutafuta uso wako kwa ajili yetu, kwa ajili ya wanaotuzunguka na kwa ajili ya taifa. Mungu, asante kwa ajili ya kila anayenitazama. Ninaomba neema yako ikawe kubwa kwake, imfunike ile nguvu ya kuomba na neema imfunike kila mmoja anayenitazama. Mungu, asante kwa maana hata kupitia maombi haya utagusa na kugeuza maisha yake kwa namna ya tofauti. Baba, ninakutukuza, ninakubariki kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kuwa mwema daima, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Ndiyo, Mungu ametupa kibali tena kutoka kwenye hii madhabahu ya kumtafuta Mungu. Nataka tu kwa wale ambao ni wageni bado hawajaijua vizuri hii ni madhabahu, wengine wanajiuliza ni madhabahu gani? Hii ni madhabahu ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kumhubiri Kristo Yesu, kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa ni mahali ambapo hatutakuwa tukizungumzia dini za watu, hatutakuwa tukizungumzia watumishi wengine au watu wengine, ila tutakuwa tukimzungumzia huyu Yesu na kumtafuta mpaka kieleweke kwenye maisha yetu. Kwa kikubwa tunataka tujenge mwili wa Kristo, na watu wote ambao wanaomba pamoja nasi kwenye hii madhabahu ni watu kutoka makanisa mbalimbali, kwa sababu wamekataa kutambulishwa na madhehebu yao na makanisa yao, bali ni wamekubali kwamba tusimame kama watumishi wa Kristo au kama Wakristo ili tuombe pamoja. Kwa Mungu akubariki sana kwa wewe pia kuchukua hatua hii ya kuwa sehemu ya kujenga mwili wa Kristo kwa njia ya maombi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 17 mpaka wa 19. Kitabu cha Mwanzo wa 18 mstari wa 7 mpaka wa 19. Haleluya. Mwanzo 18 mstari wa 17 mpaka wa 19. Biblia inasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake badala yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana ananena, anasema nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Anasema nimfiche Ibrahimu. Kwa nini Mungu anamwambia hawezi kumficha Ibrahimu? Kwa maana nyingine anasema mimi siwezi, mimi Mungu siwezi kumficha Ibrahimu jambo ambalo nataka nilifanye. Kwa nini Mungu amwambie Ibrahimu hawezi kumficha? Alafu ukifika mstari wa chini unaona kwa nini Mungu alimwambia hawezi kumficha Ibrahimu. Anamwambia sitomficha Ibrahimu kwa sababu nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana. Kwa kumbe kitu pekee ambacho kilimsababisha Mungu amwamini Ibrahimu hata asiweze kumficha jambo lolote ilikuwa ni kwa sababu atalitendea kazi ile sheria ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiweka ndani ya Ibrahimu. Mara zote Mungu anapotuamini, anapotutuma, anapotupeleka mahali, ili tuweze kuaminiwa zaidi, ni lazima tufanye kile ambacho ametutuma. Lazima tufanye kile ambacho ametuagiza kwa majira hayo. Ndio maana nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, ambaye unataka kuomba siku ya leo, kwamba haijalishi ukubwa wa kazi ambayo Mungu amekutuma. Kitu kinachojalisha ni utii ulionao kwa ajili ya hiyo kazi aliyokutuma. Kwa inaweza ikawa ni kazi ndogo, lakini je, unaitii, unamtii Mungu kwa viwango gani?
Inaweza ikawa ni kazi kubwa, unamtii Mungu kwa viwango gani? Kitakachohesabika machoni pa Mungu ni ule utii na jinsi ulivyoitekeleza au ulivyoifanya ile kazi ambayo Mungu amekutuma. Kwa hiyo kama mwombaji, nataka nikutie moyo siku ya leo kwamba Mungu ametuamini. Mungu anawaamini waombaji, na mojawapo ya kazi kubwa ambayo kila Mkristo inabidi aifanye, yaani mojawapo ya wito wa kwanza, hata kama hujaitwa kuwa mchungaji, hujaitwa kuwa nabii, hujaitwa kuwa mwinjilisti, hujaitwa kuwa mtume, hujaitwa kuwa mwalimu, yaani chochote ambacho Mungu hajakuita kukifanya, lakini kitu pekee ambacho Mungu amekuita kukifanya, yaani kila Mkristo ameitwa kukifanya ni kuomba. Ni kuomba, kwa sababu kuomba ndiko kunakoamua. Maombi ndio yanayoamua. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema kwamba Mungu hafanyi jambo lolote duniani pasipo maombi. Maana nyingine, mlango wa Mungu kufanya vitu duniani ni kupitia maombi ya watakatifu ambao wameamua kusimama na kuamuru vitu vitokee. Kwa nini Mungu hawezi kufanya jambo? Kwa sababu mfumo wa Mungu wa utawala amempa dunia mwanadamu aitawale. Kwa kama amempa mwanadamu aitawale, ina maana maamuzi ya mambo yanayotokea duniani mwanadamu ndio inabidi ayafanyie maamuzi. Kwa unashangaa tukiwa tuna connection kati ya sisi na Mungu, Mungu ni rahisi kutupa ufunuo, kutupa maelekezo, alafu tukaombea vitu vikatokea. Ajali nyingi zinatokea sio kwa sababu Mungu ametaka. Kuna muda mwingine tunamlaumu Mungu kwamba Mungu amesababisha ajali zitokee, Mungu amesababisha nifukuzwe kazi, Mungu amesababisha sijui ameruhusu, wanatumia neno ameruhusu, ameruhusu sijui kitu kitokee. Lakini vitu vingine sio Mungu anayeviruhusu, ila ni sisi wanadamu tunaviruhusu kwa sababu hatujasimama kwenye zamu zetu. Kuna majira Mungu anatamani a communicate, atuambie kwamba no, simamisha hichi kitu fulani, hebu ombea kitu fulani kisitokee. Lakini kwa sababu tunakuwa tuko busy au hatujajichuni kwenye maombi, tunakosa kusikia. Kwa hivyo madhara yanatokea, na yakitokea tunarudisha lawama kwa Mungu. Kwa hebu uwe mojawapo ya mashujaa ambao wanakwenda kuinuka kwenye taifa hili, ambao watasema imetosha, ambao watasema imetosha, imetosha maisha ya ukawaida, imetosha hali ya ukawaida. Tunatamani liinuke jeshi, kiinuke kizazi ambacho kitasimama na watu watamuona Mungu kwenye maisha yetu. Watu watamuona Mungu kwenye maisha ya Wakristo. Imetosha sasa kuwa watu wa kawaida. Ninatamani uinuke pale unaponitazama. Wewe uwe ni mmojawapo hao mashujaa ambao watapiga teke blanketi, watasukuma vitu, wataamka alfajiri kumwomba na kumtafuta Mungu. Hata kama umeshindwa kuomba leo, kesho ni siku nyingine tena. Hebu panga kwamba imetosha ukawaida wa maisha yangu. Utalala mpaka lini, mtu wa Mungu? Unalala lakini mambo hayaendi sawa sawa. Unalala watu wanapotea katika dhambi. Katika ndugu zako wangapi wanamjua huyu Yesu? Katika ndugu zako wangapi wana kazi? Wangapi wanateseka na umasikini? Hata kama wewe Mungu amekusaidia, basi simama kwa ajili ya watu wanaokuzunguka, marafiki zako, ndugu zako. Ni majira ya kusimama. Na tunasimama kwa namna gani? Tunasimama kwenye madhabahu ya maombi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu. Ametupa majira haya ili kutusaidia. Hebu kuwa mmojawapo ya watu ambao mwaka 2025 watasema imetosha. Imetosha maisha ya kawaida. Ninataka nimuone Mungu kwa viwango vingine. Mimi binafsi imetosha. Nataka nimuone Mungu majira haya kwa viwango vingine. Iwe kwa kutembea, iwe kwa kutambaa, iwe kwa kugaragara, lakini ninataka nimuone Mungu kwa viwango vingine. Kwa karibu sana. Kama una shauku hiyo, wewe uko mahali sahihi. Madhabahu hii ni mahali sahihi. Tutamuomba Mungu na tutamuona Mungu, na utakuja na shuhuda za kile ambacho Mungu amekitenda kwenye maisha yako. Leo ukisikiliza lile somo ambalo niliachilia, kama bado hujalisikiliza, unaenda ukaenda pale YouTube ukalisikiliza kwa umakini kabisa. Ni video au ni somo la dakika kama 38. Nimetaja mambo 8 muhimu au maombi 8 muhimu ya kuyaombea majira haya mapya au majira haya ya mwaka mpya. Mojawapo ya ombi nililoliongea ni kwa habari ya kusudi la Mungu, kuomba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kuomba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Yeremia, nitasoma sura 2 za kitabu cha Yeremia. Nitasoma ile sura ya kwanza alafu nitasoma ile sura ya 29. Sura ya kwanza ya Yeremia mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nimekuweka, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Anasema amemuweka ili kung'oa na kuharibu na kupanda. Sasa hizi ni kazi ambayo Mungu alikuwa ameziachilia juu ya Yeremia. Ukirudi mstari wa 5 anasema hivi, sura ya kwanza ile mstari wa 5 anasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kumbe kuna vitu ambavyo tangu tupo tumboni, kabla hatujawa tumboni kwa mama zetu, Mungu alishatukusudia. Kwa kuna namna ambavyo Mungu alitukusudia sisi tuwe wakina nani, au Mungu alitukusudia tufanye nini hapa duniani. Hayo ndio makusudi ya Mungu nayoongelea. Kwa habari ya Yeremia, Mungu alimpaka mafuta awe nabii. Mungu alimpa kazi ya kung'oa, kuharibu mambo ya ufalme wa giza na kupanda na kujenga mambo ya ufalme wa kimungu. Sijajua kwa habari yako wewe, Mungu alikuumba kwa sababu ya nini? Frustration nyingi zinazotokea kwenye maisha yetu ya sasa hivi ni kwa sababu watu wengi hawatembei kwenye makusudi ya Mungu. Frustration nyingi sana zinazotokea ni kwa sababu watu wengi hawatembei kwenye makusudi ya Mungu. Wanafanya vitu ambavyo si mpango wa Mungu kwenye majira haya. Na unajua, ninapoongelea makusudi ya Mungu, kabla sijaendelea mbele kabisa, nataka ujue ninaposema makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, simaanishi kumtumikia Mungu, kwa maana kazi za kumtumikia Mungu moja kwa moja, yani direct services. Yani siongelei kwenda kuhubiri, siongelei kwenda kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, siongelei kuwa mwalimu wa neno la Mungu, siongelei kuwa nabii, kuwa mtume. Naongelea kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu unaweza ukawa mchungaji ukahubiri, lakini sio kusudi la Mungu la kuwa mchungaji. Unaweza ukawa mfanyabiashara, lakini ni kusudi la Mungu wewe kuwa mfanyabiashara. Sasa nataka nikusaidie kitu kimoja. Tabia moja kubwa ya kusudi la Mungu, tabia moja kubwa, iandike hii pembeni, itakusaidia ukiwa kama mtu wa Mungu. Tabia moja kubwa ya kusudi la Mungu huwa linamrudishia Mungu utukufu. Tabia moja kubwa ya kusudi la Mungu lolote huwa inamrudishia Mungu utukufu. Yaani kusudi lote la Mungu ambalo amelikusudia, mara zote ukiliangalia huwa linamrudishia yeye mwenyewe Mungu utukufu. Kwa kama ni biashara, itakuwa ni biashara ambayo inamrudishia Mungu utukufu. Kama ni kazi unaifanya, itakuwa ni kazi ambayo inachangia Mungu kupokea utukufu. Yaani uko pale kazini, lakini watu wanamjua Mungu, watu wanaponywa magonjwa. Ndio unafanya kazi, lakini kwenye ile kazi ndio mpango wa Mungu ili jina lake lidhihirike. Ndio unafanya biashara, lakini katika ile biashara unasupport kazi ya Mungu, unapeleka injili vijijini, unafanya vitu, yani kupitia kitu unachokifanya ufalme wa Mungu unajengwa na kuimarika. Kwa hiyo ni mojawapo ya sifa kubwa ya kusudi la Mungu. Kwa kama bado unaangalia unajiuliza kwamba okay, mtumishi wa Mungu una maana gani unaposema kusudi la Mungu? Maana nyingine ni kitu unachokifanya ambacho Mungu amekuagiza kukifanya, na mojawapo ya sifa kubwa za hichi kitu ni kwamba huwa kinamrudishia Mungu mwenyewe utukufu. Kwa hiyo wewe jiulize tu unachokifanya. Je, Mungu anapokea utukufu kwa namna gani? Ufalme wa Mungu unajengwa kwa namna gani? Kama bado hujaona ufalme wa Mungu ukijengwa, kama bado wewe kazi yako ni kwamba unaenda unafanya kazi unarudi imeisha, unaenda Jumapili tu kanisani, Mungu akusaidie. Kwa sababu sio mpango wa Mungu kwamba ufanye kitu ambacho hakitogusa maisha, hakitamhubiri Kristo Yesu. Hebu jitahidi, muombe Mungu leo, na tutaenda kuomba kwamba mpango wa Mungu kwenye maisha yetu, mpango wa Mungu kwenye kazi zetu, kwenye biashara yetu uende ukadhihirike. Kwa sababu anasema chochote tufanyacho, iwe ni kula au kunywa, tufanye kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa kama unanitazama leo, tutakuwa tuna ombi moja tu kubwa kwamba kusudi la Mungu lidhihirike kwenye maisha yetu. Na kabla hatujaanza ombi hili, ninatamani tumwendee Mungu kwa shukrani.
Tumwambie Mungu tunakushukuru. Mungu ni mwaminifu, ametupigania sana na kutuingiza mwaka mwingine tena 2025. Natamani umwambie Mungu tunakushukuru kwa maana umetusaidia na kutuingiza katika mwaka mwingine, na kutuingiza katika mwaka mwingine, na kutusaidia kuuona mwaka mwingine. Kwa ninatamani ukisoma katika kitabu cha Yeremia 30, Yeremia 30 mstari wa 19 anasema, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Anasema itasikiwa sauti ya shukrani. Unajua mwaka 2025 nikiwa kwenye maombi mwaka jana Disemba, mojawapo ya vitu ambavyo nilivisikia kutoka kwa Mungu ni kwamba huu ni mwaka wa kuzaa. Ni mwaka ambao una neema ya kuzaa. Na usisahau mpendwa, majira huwa yanabeba neema. Yaani kama Mungu, huwa napenda sana kuliongea hili, kama Mungu amekukusudia uolewe au uoe 2025, maana yake ukichelewa kuolewa ukaolewa 2026 au ukaoa 2026, ndio utafanikiwa, lakini kutakuwa na uzito sana au ugumu sana, kwa sababu neema ni uwezesho wa kimungu unaotusaidia. Kwa uzuri wa kutembea kwenye majira ya Mungu ni kwamba unatembea na neema au msaada wa kukusaidia. Kwa Mungu anaposema mwaka 2025 ni mwaka wenye neema ya kuzaa, maana nyingine chochote ambacho utakifanya chenye lengo la kuzaa kitafanikiwa kwa sababu kina uwezesho wa kimungu uitwao neema. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kuzaa, na nimesikiliza tena nabii nyingi za watumishi wengine wanasema ni mwaka wa utoshelevu, ni mwaka wa nuru. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana, ambavyo vina confirm kile ambacho nimekisikia mimi kwamba huu ni mwaka ambao una neema ya kuzaa, una neema ya kutoa vitu. Maana nyingine kama kuna kitu ambacho ulikuwa unakiwaza kukifanya, nadhani majira haya mwaka huu ni majira sahihi ya wewe kukifanya. Kama unatamani kusudi la Mungu fulani litokee, unatamani ufanye biashara, unatamani ufungue kampuni yako, unatamani ubadilishe career au uswitch au ukue au ufanye kitu fulani chochote kile, unatamani uolewe, unatamani uoe, unatamani ufanye kitu chochote kile, ujenge. Unadhani haya ni majira sahihi ambayo yana neema ya kuwezesha kufanya hicho kitu. Unatamani kununua gari, unatamani kununua kiwanja, nadhani ni majira sahihi mwaka 2025 ya kufanya kile kitu ambacho unataka kukifanya, kukizaa katika, sababu katika ulimwengu wa roho vitu vinavyotokea ni kama vinazaliwa. Kwa chochote kile ambacho unakiona kama iwe nyumba, ina maana imezaliwa nyumba, yaani ina maana inatoka ndani na kuja nje. Umeona, ni kama mmea unavyoota katika ulimwengu, inatoka kwenye ulimwengu wa roho inadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao una neema ya kuzaa. Kwa hiyo ninakusihi kwenye majira haya, hebu kuwa katika maombi, kwa sababu kwenye kuzaa kunahitaji nguvu. Tutaomba, kuna maombi mengi tutaomba katika hizi siku 7 tumeanzia leo, lakini nataka ukae katika mkao wa maombi. Ikiwezekana funga hizi siku 7. Hebu kaa kwenye maombi, hata tunapokuongoza maombi haya kwa majira haya ya alfajiri, lakini unaweza mchana ukaendelea kuomba, ukaendelea kuyasikiliza maombi haya. Omba mwenyewe, omba mwenyewe. Ni majira ambayo Mungu ameachilia neema ya kuzaa. Ni majira yako, ile baraka ambayo umeikusudia kwa miaka mingi, ni majira yako sasa kuimiliki, ni majira yako sasa kuikamata. Lakini tunaikamata kwa vitu viwili vikubwa, kwa kupata maarifa kama haya ambayo tunayasikia na nguvu za Mungu ambazo zinapatikana kwa namna ya maombi ili ziweze kutusaidia. Kwa pale ulipo, hebu tumshukuru kwanza Mungu kwa neema yake hii 2025. Hebu tuende tukamshukuru. Biblia inasema katika shukrani kwenye ile 19 anasema tena kwao itasikiwa shukrani. Anasema itakaposikiwa shukrani, anasema ndipo atafanya nini? Atatuongeza. Anasema inaposikiwa shukrani ndipo atatuzidisha. Kumbe Mungu kwenye shukrani ndipo anapozidisha. Unakumbuka Mungu, unakumbuka Yesu alipokuwa akiomba kwa habari ya ile mikate, akamshukuru Mungu, alipomshukuru Mungu akaizidisha ile mikate. Kwa kila kinachotokea kwenye maongezeko yoyote huwa yanatokea sana pale tunapojifunza kumshukuru Mungu. Kwa hivyo twende mbele za Mungu tukamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwaka 2025. Baba, asante kwa ajili ya mwaka 2025. Asante mfalme mwema, umetuingiza mwenyewe Bwana. Wangapi Mungu hawajafanikiwa kuingia mwaka huu, lakini Bwana umetusaidia. Nenda mbele za Mungu, usinyamaze. Wewe tamka tu ukiwa umefumba macho, ukiwa umekaa, Ukiwa unataka kutembea, wewe mwambie tu Mungu asante kwa ajili ya mwaka 2025. Sio lazima uwe na maneno mengi. Wewe mwambie tu Mungu asante na kushukuru, sababu katika shukrani ndipo Mungu anatuongeza na kutuzidisha. Yawezekana una vitu fulani ambavyo unatamani Mungu akusaidie, lakini kwa majira haya sijakwambia uombe chochote kwa Mungu, ila nimekwambia tu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya 2025. Ninakutukuza mfalme mwema, wewe ni Baba mwaminifu, umenipa kuiona tena mwaka huu, umenipa kuona tena mwaka huu. Asante kwa fadhili zako na uaminifu wako. Mungu, umeniponya na magonjwa mengi, umenisaidia Mungu, umeniokoa na mitego mingi ya adui, umeniingiza salama 2025. Oh, nikiwa katika tarehe za mwanzo za mwaka 2025, nimekuja kwenye madhabahu yako Mungu ili kukushukuru, ili kusema asante kwa mema mengi ambayo Bwana umeyafanya na kwa mema mengi ambayo Bwana umeniandalia ndani ya mwaka 2025. Asante kwa ajili ya neema ya kuzaa. Asante kwa ajili ya neema Mungu ulioiachilia juu ya mwaka ndani ya mwaka 2025, kwamba Mungu nikazae. Nami ninaamini neno lako mfalme mwema kwamba nitazaa baraka. Mahali pangu pa kazi nitazaa baraka. Mahali pangu pa biashara nitazaa baraka. Mahali pangu pa utumishi nitazaa baraka. Asante kwa ajili ya ile neema ya kuzaa ambayo umeiachilia kwenye maisha yangu ya mfalme. Ninakubariki Bwana. Oh Mungu, asante kwa kunifanya baraka ndani ya mwaka 2025. Ninakutukuza Mungu, nimekuja machoni pako ya mfalme kukushukuru, kusema asante, kusema asante Mungu mwema. Oh, hata katika wale wakoma Jehova uliowaponya, ni mmoja tu aliyerudi kusema asante. Nami Mungu ninakuwa mojawapo ya yule mmoja aliyerudi kwako kusema asante. Asante kwa ajili ya 2025. Ninakushukuru e Bwana, ninasema asante. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Kama una mke, kama una mtoto, kama una mume, kama una familia yako, hebu mshukuru kwa ajili ya wazazi wako wote ambao wamevuka salama, wameingia salama 2025. Kama nilivyokuambia, katika kushukuru huwa kuna maongezeko. Kwa hata kama ni wagonjwa, hata kama ni wadhaifu, wewe shukuru Mungu kwa ajili ya kuwaingiza salama 2025, alafu utaona kile ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwa habari ya afya zao. Baba, asante kwa ajili ya familia yangu. Asante Bwana kwa ajili ya mke wangu. Asante kwa ajili ya kumvusha salama. Asante kwa ajili ya kumwingiza salama ndani ya mwaka 2025. Ninakushukuru Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana, si kwa akili zetu wala ujanja wetu, bali ni kwa neema yako tu Bwana. Umetusaidia kuingia mwaka huu salama. Mungu tunakutukuza Baba, tunakubariki Baba, ninasema asante hata kwa ajili ya watoto wangu Mungu. Umewapa kuona mwaka, umewapa kuyaona majira mapya ya mwaka 2025. Asante mfalme mwema. Nimekuja Mungu kwa kinywa cha shukrani, ninasema asante mfalme. Umesema kwao itasikiwa shukrani sauti yao wachangamkao. Umesema baada ya shukrani nao utawazidisha, nao utawaongeza. E Mungu, tuzidishe, tuongeze mwenyewe Bwana. Sauti zetu za shukrani zikasikike kwenye kiti chako cha enzi, e mfalme mwaminifu. Tunasema asante. Rabashekepele moshantalabakulia ribashanda redabakura basika remantelebosha kaya. Asante e mfalme mwaminifu, asante e Mungu mwema, asante, asante Bwana, asante kwa mema yako uliyoyaandaa, kwa baraka zako ulizoziandaa, oh, kwa nguvu zako ambazo umeziachilia kwetu Baba, tunasema asante. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. O rabashanda redabakulia. Asante e mfalme mwema, asante e Mungu mwaminifu. Tunakubariki Jehova, tunakutukuza mfalme mwema. Asante kwa matendo yako, asante kwa uweza wako. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu. Rikatalabashantalabakulia uriamanta telabashandaredabakaya. Asante e Yawe, asante e Mungu mwaminifu. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima e Bwana. Ukiwa katika hali ya maombi, hebu twende mbele za Mungu sasa, tukamwombe Mungu rehema zake. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 25, Biblia inasema mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Anasema mimi, naam, mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Alafu anasema wala sitazikumbuka dhambi zako. Mungu ni Mungu aliyejawa rehema. Mungu ni Mungu anayetupenda.
Majira haya ya mwaka Mungu anasema yeye mwenyewe hata yakumbuka makosa yako, hata kumbuka makosa yako. Na ukifika mstari wa 26 anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anasema unikumbushe tuojiane, lakini mwanzo anasema nini? Anasema hatokumbuka makosa yetu. Kwa twende mbele za Mungu tukaungame, tukamwombe Mungu toba kama kuna uovu wowote ambao tumeutenda. Mungu ni wa rehema, haijalishi ni uovu mkubwa kwa namna gani, ila Mungu ni wa rehema, atatusamehe. Kabla tujaanza kuomba kwa habari ya kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, hebu twende tukamwombe Mungu toba na rehema. Baba, katika jina la Yesu, tusamehe mfalme mwema, tumekutenda uovu Mungu mwaminifu, lakini umesema ewe Mungu unayetusamehe makosa yetu kwa sababu yako mwenyewe. Tunakuomba tusamehe Yawe, tunakuomba tusamehe Mungu mwaminifu, kila dhambi tuliyoitenda Bwana, kila uovu tuliotenda ambao Mungu umesimama kutuzuia machoni pako. Mungu, kwa ile damu yako inenayo mema, ukatusamehe Bwana, ukatutakase mfalme mwaminifu. Tusamehe Jehova, tusamehe, tutakase e Mungu mwema, tutakase, tusamehe mfalme mwaminifu, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe. Neema yako Bwana ikawe kubwa, damu yako ikanene mema kwenye maisha yetu. Tunaomba rehema Bwana, hata kwa ajili ya watoto wetu, hata kwa ajili ya mke wangu, hata kwa ajili Jehova ya ndugu zangu, baba yangu, wadogo zangu. Ninaomba toba e Bwana. Hebu omba rehema kwa ajili ya watoto wako, omba rehema kwa ajili ya mume wako, mke wako. Hebu omba rehema kwa ajili ya wazazi wako, watu wanaokaa kwenye nyumba yako. Hebu omba rehema kama kuna uovu wote wameutenda mahali unapoishi. Kama ni kwenye kupanga, basi omba rehema hata kwa ajili ya wapangaji kwenye hiyo nyumba. Inawezekana wameitia unajisi kwa dhambi mbalimbali. Hebu omba rehema mahali ulipo. Baba, ninakuomba rehema zako. Tusamehe e Bwana mimi na nyumba yangu. Tusamehe e Bwana mimi na nyumba yangu. Samehe Bwana mimi na wazazi wangu. Nisamehe mimi na mke wangu Bwana. Tusamehe mimi na watoto wangu. Rehema zako e Bwana zikawe kubwa, zikatufunike, zikatusaidie. Orapashanda redabakuya. Tusamehe Bwana. Umesema wewe Mungu unayetusamehe makosa yetu kwa sababu yako mwenyewe. Umesema Bwana hautokumbuka makosa yetu. Mungu tusamehe. Rikatalabasha tusamehe Bwana. Samehe ndugu mtazamaji e Bwana, msamehe Mungu, msamehe yeye na familia yake, msamehe yeye na mume wake, msamehe yeye na mke wake, msamehe e Bwana, msamehe majira haya, msamehe dhambi yoyote ambayo imewaka kumzuia machoni pako. Mungu ninakuomba msamehe. Na kuomba msamehe mtakatifu, msamehe mwenyewe Bwana, msamehe Yawe. Endelea kuomba rehema kwa Mungu, endelea kuomba toba, usijihesabie haki mtu wa Mungu. Wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu ninakuomba unisamehe, mwambie Mungu mimi ni mwenye dhambi. Omba toba. Katika toba Mungu hudhihirisha nguvu zake. Katika toba Mungu hukutana na sisi. Kwa omba toba mtu wa Mungu. Mungu samehe, samehe kila uovu, samehe Mungu, samehe, msamehe kijana huyu, msamehe mama huyu, msamehe, msamehe binti huyu, msamehe, samehe Mungu taifa lako, kila uovu tuliotenda kama taifa la Tanzania Baba samehe, kama East Africa Baba samehe, samehe Mungu, samehe, tusamehe kama bara la Afrika, kila uovu uliowaka machoni pako Baba ninakuomba tusamehe. Olia baba baba jementele boshentalabakaya Oramandalabakule bosheketelidabakaya. Baba samehe, oh samehe Bwana, samehe, samehe kila uovu, e mfalme mwema, samehe. Rebo shanda rirabakura basika talalabakaya. E Bwana samehe, moya basheke perira basaya remanda rarabashekele bosika talalabakulia. Samehe Bwana, samehe mfalme mwema. Endelea kuomba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Kama kuna uovu ambao unaujua, kama kuna dhambi ambayo inakutesa kwa muda mrefu, ni uovu fulani, sijajua, naona kama addiction fulani, inaweza ikawa ni uraibu, inaweza ikawa ni ulevi wa kupitiliza, inaweza ikawa ni pornography, inaweza ikawa ni masturbation, inaweza ikawa ni kujichua, sijajua, ila ni dhambi fulani ambayo umejaribu kuiacha lakini inakushinda. Unapotubu majira haya, Mungu anakwenda kukusamehe na anakwenda kukufungua. Kwa endelea kuomba toba kwa Mungu. Mungu asante Jehova, samehe mwenyewe Bwana, nisamehe Mungu, nisamehe Mungu, ninatubu uovu Ninaofanya. Endelea mwambie Mungu, ninatubu uovu ninaofanya. Na usisahau kutubu ni kugeuka. Leo unakwenda kumgeukia Kristo Yesu, unakwenda kumtazama Kristo Yesu na anakwenda kusamehe huo uovu, na hiyo addiction inakwenda kukuachia majira haya. Unapoomba rehema kwa Mungu, Mungu anakwenda kukufungua. Kwa hiyo usinyamaze, endelea kumlilia Mungu, endelea kumwambia Mungu nisamehe. Mwambie Mungu, itaje hiyo uovu wako, utaje hiyo dhambi inayokutesa, taja wewe ndio unayejijua. Kama unafanya rushwa, unatembea nje ya ndoa yako, chochote ambacho unakifanya ambacho unajua kabisa ni uovu na sio safi machoni pa Mungu, hebu ni wakati wako kukitubia. Mwambie Mungu nisamehe. Samehe Jehova, samehe Mungu mwema, samehe. Msamehe binti huyu Bwana, msamehe kijana huyu Bwana, msamehe mama huyu, msamehe baba huyu, samehe uovu ambao umeuwaka ndani yao. E Mungu unayetusamehe, hakuna dhambi iliyo kubwa kwako. Dhambi zote Mungu unazisamehe, kwa maana damu yako inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Mungu ndio inayotakasa dhambi. Mungu ikatakase uovu wa kila anayenitazama, ikatakase uovu wangu, ikatutakase kwa damu yako Yesu, ukatuhesabia haki. Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa maana umetusamehe. Lolote tunaloliomba kwa Mungu tukiwa kama watu wa Mungu, tuamini kwamba tumelipokea. Kwa hebu kwa ujasiri kabisa amini kwamba Mungu amekusamehe na wewe ni mwana wa Mungu. Na usisahau, kama unanitazama bado hujampa Yesu maisha yako, ni wakati wako mzuri wa kupatana na Yesu, ukimwambia Yesu, nimekuja kwako, na utatupigia, utawasiliana na sisi kwa namba zetu za simu, au utatuandikia komenti yako hapo chini kama unatamani kumjua Yesu zaidi au kujifunza kwa habari za wokovu. Sasa nilikuwa naendelea kukwambia kwa habari ya kusudi la Mungu. Nikakwambia kusudi la Mungu ni mpango wa Mungu kwako. Ni kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye duniani. Na nikakwambia mojawapo ya sifa kubwa ya kusudi la Mungu ni kitu ambacho kinampa Mungu utukufu. Kwa watu wengine inawezekana ukawa bado unajiuliza ni nini kusudi la kuzaliwa kwangu? Mungu anasema analijua hilo kusudi. Mtu yeyote aliyetengeneza kitu kama aliyetengeneza gari la Toyota ndiye anayelijua gari la Toyota kuliko fundi yeyote duniani. Aliyetengeneza kompyuta ndio anayejua kompyuta kuliko fundi yeyote wa kompyuta duniani. Kwa ninaamini Mungu aliyekuumba anajua alichokutuma kukifanya. Na ukikifanya hicho sio tu kitamletea Mungu utukufu, lakini mara nyingi vitu kama hivyo ambavyo Mungu ametutuma kuvifanya huwa ni ameweka riziki ndani yake. Yaani kwenye kila kusudi la Mungu alilokutuma kulifanya huwa ameweka riziki, ameweka utoshelevu. Yaani kama Mungu amekutuma kufanya biashara ili imletee utukufu, ili iguse maisha ya watu, mara nyingi huwa anaingiza humo mahitaji yako yote uyapate. Kama Mungu amekuita kwenye utumishi, amekuita, yani chochote unachokifanya, Mungu kuna namna atafungua mlango wa kukulisha, kwa sababu ni mpango wake Mungu uwepo mahali hapo. Usisahau ile habari ya Eliya, kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu kumpeleka pale Sidoni kwa yule mwanamke wa Sarepta. Ilibidi Mungu aandae mpango wa kumlisha Eliya kupitia yule mwanamke mjane, mwanamke ambaye alikuwa amebakiwa na unga kidogo tu wa kula yeye na mtoto wake wafe. Lakini Mungu akatumia hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu Eliya alikuwa ametembea kwenye kusudi la Mungu. Alikuwa yuko mahali ambapo anapaswa awepo kwa wakati ambao Mungu anataka awepo mahali hapo. Kwa kusudi la Mungu ni kitu ambacho Mungu anatamani ukifanye kwa wakati ambao Mungu anatamani ufanye. Yawezekana bado hujajua kusudi. Tunataka tuende mbele za Mungu majira haya, tumwambie Mungu mwenyewe akujulishe kusudi lake. Kama Mungu alimjulisha Yeremia, alisema nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anaweza kukujulisha wewe pia kwamba kusudi lake ni nini ulifanya majira haya, kwamba umeumbwa kwa ajili ya nini. Yawezekana unafanya vitu unakosa furaha, unafanya vitu unakosa amani. Yawezekana sio kusudi la Mungu kuvifanya vitu hivyo. Kwa hiyo tunataka tumuombe Mungu majira haya. Ombi letu kubwa, tunataka tuombe Mungu adhihirishe kusudi lake kwako. Kama alivyolidhihirisha kwa Yeremia, alidhihirishe kwenye maisha yako pia. Baba, katika jina la Yesu, tamka pamoja nami, sema: E Bwana Yesu, Asante kwa ajili ya majira mapya, kwa ajili ya mwaka mpya. Mungu, asante kwa ajili ya majira mapya. Nimekuja kuanza kwenye madhabahu. Nimekuja kuanza kwenye madhabahu. Ninaomba Mungu, nisaidie kulijua kusudi lako kwangu. Nisaidie kulijua kusudi lako kwangu. Lidhihirishe kusudi lako kwangu. Nipe kujua ulichonituma kufanya duniani. Ninakataa kufa kabla ya kutimiza kusudi lako. Ninakataa kuishi pasipo kutimiza kusudi lako. Hebu nenda mbele za Mungu sasa. Mwambie Mungu, ninakataa kufa bila kutimiza kusudi lako. Sometimes tunafanya vitu ambavyo sio makusudi ya Mungu. Ndio maana tunakufa mapema. Lakini hebu tukatae kufa kabla ya kutimiza kusudi. Lakini pia tukatae kuishi pasipo kutimiza kusudi la Mungu. Kuishi huku tukifanya vitu vingine na sio makusudi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Asante e Bwana Yesu. Asante e Mfalme mwema, asante e Mungu mwaminifu. Tunakubariki, tunakutukuza e Yahweh. Asante Mfalme mwema, kwa maana ni wewe Mungu uliyetuumba kwa mfano wako. Kama ambavyo Mungu ulimuumba Adamu, Mungu kamwagiza kusudi lake ni kuitunza ile bustani. E Mungu, tunakuja machoni pako, tunakuomba Mungu kwa habari ya makusudi yako, kwa maana unatujua Mfalme mwema, kabla hatujaumbika matumboni mwa mama zetu, Mungu ulitujua. Tumekuja machoni pako tena, unayetujua toka mianzo. Tunauliza kwako kwa habari ya kusudi la maisha yetu. Ninauliza kwako kwa habari ya kusudi la maisha yangu, e Bwana, lile kusudi uliloniumba kwalo, lile kusudi ambalo uliniumba nilifanye. Yesu, nauliza kwako Mungu wangu, lidhihirishe kwangu, lidhihirishe kwangu Mungu, nisemeshe Bwana, nielekeze mwenyewe jambo ulilolituma kufanya, kama ambavyo ulisema na Yeremia, umemweka kuwa nabii. E Mungu, nisemeshe mwenyewe. Nisemeshe e Bwana, lidhihirishe kusudi lako kwangu. Mungu, ninakataa kufa kabla ya kutimiza kusudi lako. Kusudi lako Mungu kwenye familia yangu, kusudi lako Mungu kwenye ukoo wangu, kusudi lako kwenye taifa hili e Bwana, lidhihirishe kwangu. Kusudi ulilonituma kulifanya Mungu kwenye taifa, kusudi ulilonituma kulifanya Mungu kwa ndugu zangu, kwa familia yangu, Mungu lidhihirishe hilo kusudi kwangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usinyamaze mtakatifu, usinyamaze Mungu mwema, lidhihirishe kusudi lako, lidhihirishe kusudi lako katika jina la Yesu, lidhihirishe mwenyewe. Orapashanda redabakulia ripasheke pelela bakula basika rimoshapatalabasaya. E Bwana, lidhihirishe kusudi lako. Usinyamaze mtu wa Mungu, usinyamaze, usinyamaze. Kama kutembea, kama umechoka, hebu anza kutembea. Kama unaweza ukakaa ukafumba macho yako ukapiga magoti, mkao wowote ambao unataka kukaa, ila usinyamaze. Mwambie Mungu, lidhihirishe kusudi lako. Nimechoka kufanya vitu ambavyo naviwaza, vitu ambavyo navipenda. Sasa hivi ninatamani nifanye kusudi lako Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu, muulize Mungu, mlilie Mungu, mwambie Mungu, natamani sasa nitembee na kusudi lako. Sitamani kufanya ya kwangu, bali ya kwako, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Urapasheke pelela bakula basaya. E Mungu, lidhihirishe kusudi lako juu ya mwanamke huyu, juu ya mwanaume huyu. E Bwana, ninaomba kwa habari ya kusudi lako likadhihirike kwake, likadhihirike kwake Mungu. Ikiwa kwenye biashara yake, kusudi lako likadhihirike. Ikiwa ni kwenye kazi yake, kusudi lako likadhihirike. Ikiwa Mungu ni kwenye utumishi wake, kusudi lako likadhihirike. Ikiwa ni kwenye career, chochote ambacho Mungu anakifanya, kusudi lako likadhihirike kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba mpango wako Mungu ukadhihirike juu ya mwanamke huyu, ukadhihirike juu ya kijana huyu, ukadhihirike juu ya baba huyu, ukadhihirike juu yake huyu mtazamaji, mfalme mwaminifu. E Mungu, kusudi lako likasimame. Ninakataa hatokufa kabla ya wakati, hatokufa pasipo kutimiza makusudi yako, hatokufa pasipo kutimiza makusudi yako, na Mungu ataishi akitimiza mpango na makusudi yako. Ninakataa Mungu hatapoteza muda duniani, hatapoteza muda akifanya kitu ambacho sio mpango wako. Ninakataa adui hatompeleka, hatomsababisha afanye kitu ambacho sio mapenzi yako, ambacho kitu ambacho sio makusudi yako.
Endelea kuomba, endelea kumwambia Mungu, ninakataa. Oh, sitofanya kitu ambacho sio kusudi lako. Mwambie Mungu, ninakataa, sitofanya kitu ambacho sio mpango wako. Oh, Mungu mwenyewe anaenda kuingiza kwenye mpango wake. Mungu mwenyewe anakwenda kucommunicate na wewe, anakwenda kusema na wewe kwa habari ya kusudi lake kwenye maisha yako. Oh Baba, katika jina la Yesu, asante mfalme mwema, kwa maana kusudi lako linakwenda kudhihirika. Kusudi lako linakwenda kudhihirika kwa kijana huyu, kwa mama huyu. Kusudi lako Mungu linakwenda kudhihirika katika jina la Yesu. O rabashanda, o yamashekete, ribashapatalaba, ramasokopayamanta, o yabayekepelebosataya, rimoshanda redabakora basika, o yamashantalabakuria. Mpe kulitambua kusudi lako, mpe kulitambua kusudi lako. Mungu akusaidie kulitambua kusudi lake. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba Mungu akusaidie kulitambua kusudi lake. Ujue kile ambacho Mungu amekusemesha, kile ambacho Mungu amekutuma kukifanya duniani. Na ni kitu sio kidogo, ni kitu kikubwa. Usijidharau katika jina la Yesu. Ni kitu kikubwa kwenye taifa, ni kitu kikubwa kwenye familia yako, ni kitu kikubwa. Usijidharau. Neema ya Mungu ikakufunike, nguvu za Mungu zikashuke na kukusaidia. Mungu akakushike mkono na kukuwezesha. Kusudi lake likasimame kwenye maisha yako daima. Kusudi lake Mungu likasimame. Amen. Ombi la pili, natamani tuombe. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kunataka tumuombe Mungu kwamba ili kusudi la Mungu limefungamanishwa kwenye majira. Sijajua majira haya Mungu anatamani ufanye nini, ila najua kuna mpango wa Mungu mwanzoni mwa mwaka 2025 au ndani ya mwaka 2025. Ninatamani lile kusudi lako tuliunganishe na majira. Kwamba yawezekana kuna kitu labda ulichelewa, labda ulipaswa kukifanya mwakani. Mungu anasema niye Mungu anayerejesha yaliyoliwa na dumazo na tunutu. Bado kwa uwezo wa Mungu anaweza akarejesha. Ni Mungu pekee anaweza akarejesha mambo ambayo ilipaswa kufanyika muda wa nyuma akayaingiza 2025. Yawezekana kuna nyumba ilipaswa uijenge kutokana na kazi yako, kutokana na utumishi wako na uaminifu wako kwa Mungu mwaka 2023, lakini haikutokea kwa sababu labda hukusimama kwenye zamu yako au hukupatana na Mungu. Lakini Mungu ana uwezo kuitoa nyumba 2023 kuingiza 2026. Anaweza akaitoa gari 2025 ambayo ilipaswa uimiliki akaingiza 2026. Sababu Mungu ni Mungu anayeweza kuredeem au anaweza kurejesha vilivyoliwa katika muda au vitu vilivyopita kwenye muda wa nyuma akavileta kwenye muda wa mbele. Kwa bado Mungu anaweza akaturejeshea mambo yote ambayo tuliyapoteza kwa sababu ya muda, kwa sababu ya kutokutembea kwenye kusudi lake. Na kwa sababu tumemwomba Mungu rehema na Mungu ni wa rehema, hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, yarejeshe mambo kwenye majira haya. Yale makusudi yako ambayo Mungu yalipaswa niyafanye nyakati za nyuma na sikuyafanya, yaingize kwenye majira haya. Kwa ni ombi moja, tumwambie Mungu ayaingize kwenye majira haya. Yale mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu ambayo alitaka uyafanye, hebu yaingizwe kwenye majira mapya 2026, 25, ili uweze kutembea na kumiliki vyote ambavyo Mungu alivikusudia, ili uweze kufanya vyote ambavyo Mungu alikusudia uvifanye. Kama kuna kitabu Mungu alitaka ukiandike 2023, basi akiingize kile kitabu, mpango wa kile kitabu auingize 2025 ili uweze kukiandika. Kama ilikuwa ni cheo, ilibidi upande cheo upande 2020, Mungu akiingize kile cheo tena upande majira haya. Kwa kila baraka ambayo ilipata kuna fedha ilibidi uzipokee mwaka jana, Mungu aziingize mwaka huu na uzipokee. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya majira haya. Mungu, ninakuomba kila baraka, kila kusudi lako ambalo nilipaswa kutembea nalo mwaka jana, mwaka juzi na miaka yote ya nyuma, kusudi lolote Mungu ambalo nilipaswa kutembea nalo, baraka yoyote Mungu ambayo nilipaswa kuimiliki au kuwa nayo, Ninaomba e Mungu, iingize 2025, iingize mwaka huu, iingize mwaka huu baraka yoyote niliyopaswa kuwa nayo miaka yote ya nyuma, iingize mwaka huu. Hebu endelea kuomba sasa, mwambie Mungu aingize ile baraka ambayo ulipaswa kuwa nayo huko nyuma, ulipaswa kuwa nayo mwaka jana, ulipaswa kuwa nayo mwaka juzi. Hebu nenda kwa Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakuomba iingize baraka hiyo kwangu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, iingize baraka yako, ile baraka ambayo Mungu ulikusudia niwe nayo, yale makusudi yako Mungu ambayo Mungu ulikusudia nitembee kwayo mwaka jana, mwaka juzi, lakini Mungu kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya kutokusikia Mungu, sikutembea kwenye hayo makusudi, sikutembea kwenye hizo baraka, sikutembea kwenye hizo njia. Mungu, ziingize baraka zako 2025, ziingize kwenye majira haya e Bwana, ili nipate kuzimiliki tena, ili nipate kutembea tena kwenye makusudi yako. E Mungu, makusudi yako yakasimame majira haya. Ninaingiza baraka zote Mungu nilizopaswa kuwa nazo miaka ya nyuma, nilizopishana nazo, wale watu wa baraka waliobeba mema yangu ambao Bwana nilipishana nao mwaka jana, mwaka juzi. Mungu akatokee 2025 katika jina la Yesu Kristo, wakatokee, wakatokee. Jehova, ile masters, ile degree, oh Jehova, ile diploma ambayo ilipaswa Mungu niisome mwaka jana, mwaka juzi, Mungu nikaisome mwaka huu. Iingize mwaka huu e Yawe, iingize mwaka huu e Mfalme, nipe kuisoma majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile nyumba niliyopaswa kuimiliki mwaka jana, mwaka juzi, e Mungu iingize mwaka 2025, iingize mwenyewe, iingize mwaka 2025. E Baba, iingize ile nyumba orapasheketelelabakaya, ile gari ambalo Mungu nilipaswa kuliendesha mwaka 2024, mwaka 2023, miaka yote ya nyuma, e Bwana, liingize mwaka 2025, nikalimiliki na kuliendesha majira haya. Mungu, ingiza hiyo baraka majira haya katika jina la Yesu. Oh, usinyamaze mtu wa Mungu, endelea kuomba ile baraka ya afya, ile baraka ya nyumba, ya kiwanja ambayo Mungu alitamani uimiliki siku za nyuma, lakini kwa sababu ya vitu mbalimbali ukashindwa kuitap na kuimiliki. Hebu omba Mungu mwenyewe aingize majira haya. Ingiza mwenyewe e Bwana, ingiza Bwana ile nyumba ambayo Mungu ulikusudia niimiliki mwaka jana, mwaka juzi, Mungu ingize mwaka 2025, nikutane nayo 2025. Mungu, kile kiwanja, vile viwanja ambavyo Mungu ulikusudia nivimiliki mwaka jana, nivimiliki mwaka juzi, Mungu viingize ndani ya 2025 katika jina la Yesu. Korabashanda orabajekepelela basika rimoshanda redabakula basaya remaka deleboshekete rimasoki palamanta lela bakula bashanda. Ingiza zile baraka zote e Mungu, baraka za uzao, zile baraka za mke, baraka za mme, baraka za watoto, ziingize e Mungu 2025. Rimo shapatalalabakaya. Kama unaomba, kama ulikuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya ndoa, hebu muamini Mungu, hebu mtamkie Mungu kwamba ile ndoa yangu ninaingiza ndani ya 2025. Wewe endelea kuomba tu, usijali kwamba haujapata hata huyo mpenzi, haujaingia hata kwenye hayo mahusiano. Wewe mwambie Mungu, ninaingiza ndoa yangu 2025. Wewe ni mtu ambaye najua hujapata kazi bado, lakini ingize kazi yako kwamba okay, ile kazi niliyopaswa niipate, ninaingiza 2025, ninaingiza ndani ya 2025. Hebu mwambie Mungu ile shauku yako. Sijajua unamwamini Mungu kwa ajili ya nini, kwa ajili ya uzao. Kama bado hujapata mtoto huko kwenye ndoa, hebu mwambie Mungu, naingiza watoto wangu 2025, ninawaingiza. Ingiza baraka yote ndani ya mwaka majira ya 2025. Wewe ndio unayejua, usinyamaze mtu wa Mungu, usinyamaze. Ingiza hiyo baraka, ingiza huo uhitaji wako 2025. Mimi ninaamini mpango wa Mungu ni wewe kuwa mzima. Kama ni mgonjwa, ingiza uponyaji wako mwaka wa 2025 kwamba nakuwa mzima 2025. Kama nilishindwa kupona 2024, I don't care, sijali, ila nakwenda kupona 2025. Kwa ujasiri kabisa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutamka kwamba biashara yako inakwenda kuzaliwa 2025, kwa sababu kuna neema ya kuzaa ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo vitamkie vitu vizaliwe kama ambavyo Kama ambavyo tumesoma orikatalabashantalabakolia, kama katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaingiza baraka za mama huyu, ninaingiza baraka za binti huyu Bwana, ninaingiza huo uzao wake ndani ya 2025. Hii ni baraka Mungu alipaswa kuwa nayo, nami ninatamka Mungu 2025 kama alivyokuwa mwaminifu katika kuomba, amekuamini wewe Mungu, mpe kushika watoto wake 2025, mpe kukamata mwana 2025. Mungu asiye na kazi, ninambariki mfalme mwema, ninaomba kwa ajili yake, mpe kupata kazi, mpe kupata ajira kwa jina la Yesu. Akapigiwe simu Mungu ya ajira, akapata connection Mungu ya ajira. 2025 ninaingiza ajira yake Mungu, ninaingiza mme wa binti mmoja mahali hapa, raba sheke peleboshantalabakaya, ninaingiza oriba ushakalaba remantalabashantaya, ninaingiza mme wa binti fulani mwaka huu, ninaingiza mme wa binti fulani oribo shandaredabakolia, binti fulani anayeomba, ninaingiza, natamka mme wako akatokee mwaka huu, ikawe shuhuda kwenye madhabahu hii kwamba Mungu anakwenda kukupa mme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaingiza mke wa kijana mmoja anayemtafuta Mungu. Ninaingiza mtaji wa biashara. Ewe unayemwamini Mungu kwa habari ya biashara, hebu ingiza, tamka mtaji. Kuna mpenyo Mungu anakwenda kuachilia wa mtaji majira haya. Mwaka huu Mungu anakwenda kuachilia mpenyo, kwa sababu kuna neema ya kuzaa. Kwa kama kuna neema ya kuzaa, ina maana kuna neema ya kuzaa biashara, maana Mungu mwenyewe ataachilia mpenyo wa mtaji. Wewe endelea kumwamini Mungu, endelea kumuomba Mungu, ila Mungu anakwenda kuachilia mtaji. Ribo shakatalalabakaya. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, e Bwana, anayekuamini Mungu kwa habari ya mtaji. Mungu achilia mtaji kwenye maisha yake, achilia mtaji, fungua mlango wa mtaji, na ikawe shuhuda kutoka kwenye madhabahu kwamba ni Mungu uliyempa, ukamkumbushe kwamba ni Mungu uliyempa. Baba, ninatamka mpenyo kwake. Mwaka wa kuanza, kuna neema ya kuanza, ukamwezeshe Mungu, ukamwezeshe Mungu. Ninaingiza wazo la biashara. Kuna mtu anakwenda kupokea wazo la biashara. Ni kitu ambacho hukuwahi kukifikiria kabisa, lakini Mungu anakwenda kuliachilia kama wazo sahihi. Anakwenda kuliachilia kama wazo siku ya leo. Anakwenda kuliachilia kama wazo usiku wa leo. Kama wazo hujawahi kabisa kukifikiria. Ni biashara ambayo hukuwahi kabisa kuwaza kuifanya, ila Mungu atakapoachilia ili wazo, hebu lifanyie kazi. Kwa maana ninasikia Mungu akienda kuachilia wazo la biashara kwa mtu fulani. Wazo la biashara kwa mtu fulani. Ribo shakatalalabakuli repanteleboshekete ribrianta kalabazoko bradia rimashantalabakulia. Ninatamka wazo la biashara juu ya kijana huyu, juu ya mama huyu, wazo la biashara juu ya binti huyu. Bwana, ukaachilie wazo jipya ambalo Mungu, kwenye hilo wazo kuna kusudi lako na mpango wako. Mungu, ukaachilie wazo jipya ambalo ndani ya hilo wazo kuna kusudi lako na mpango wako. Ninatamka mpenyo, e Jehova Shama, juu ya maisha yake. Orikatalafashanda. Baba, katika jina la Yesu, e Mungu, ninatamka, ninaingiza kiwanja cha mtu mmoja katika jina la Yesu. Ninaingiza nyumba ya mtu mmoja. Rabababashantalabakulia, ninaingiza nyumba ya mtu mmoja, akaikamilisha nyumba yake majira haya, akaikamilisha nyumba yake mwaka huu. E Mungu, ninaachilia mpenyo wako, akaanze kujenga na kumaliza mwaka huu. Bwana, wenye neema ya kuzaa baraka, akazae mema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Uende ukazae mema. Ninakubariki, uende ukazae mema kwa jina la Yesu Kristo, uende ukazae mema. Ribo shakata repantola basha kalabushe kete ripasuki palamanda redabakaya bora pajeketelemanto rabu rikasakatalabashantalabakulia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Desoki plamanda redabakulia. Mara nyingi kusudi la Mungu mara nyingi huwa linabeba karama au vipawa fulani. Yaani kuna kitu fulani Mungu anakiingiza kwenye kusudi lake kwenye maisha yako. Kama Mungu amekusudia uwe mfanyabiashara, anaweza kama amekupa tu, ameachilia gift, zawadi fulani ndani yako. Ni mtu ambaye ukiongea unaweza kukonvince wateja.
Inakuwepo tu ndani yako. Kwa hiyo ni vizuri sana pia ukajifunza kujua strength au sifa zako au nguvu yako au kitu gani ambacho kiko tofauti kwenye maisha yako. Ili kujua kusudi la Mungu, jitahidi sana ukianza kufanya uchunguzi kwenye maisha yako, unaweza ukajua, ukaanza kupata insight au ukaanza kupata maono taratibu kwamba ni kitu gani Mungu anatamani ufanye. Na mojawapo ya vitu ambavyo vitakusaidia kufanya kama unataka ujue kwamba okay, mimi ni bora kwenye nini, cha kwanza ni kujua kwanza kwamba point ya kwanza nataka niongee pointi chache kama sita hivi ambazo zitakusaidia kulitambua kusudi lako au zitakuwezesha kukupa insight kuhusiana na kusudi lako. Jambo la kwanza, ujue tu kwamba chochote utakachokifanya ili kusudi la Mungu limefungamanishwa na ufalme wake Mungu. Kama nilivyoliongelea kwa kina sana mwanzo kwamba chochote utakachokifanya, kiwe biashara, iwe ni kazi, huwe unajua hivi, ili liwe kusudi la Mungu ni lazima kiwe ni kitu ambacho kinampa Mungu utukufu, kinampa Mungu sifa, kinaujenga ufalme wa Mungu. Kwa kama ni biashara, kama ni kazi, hebu jaribu kuangalia hii kazi kwa namna yoyote ile. Kama Mkristo, ili ifanikiwe, itafutie namna ya kumpa Mungu utukufu. Itafutie namna ya kumpa Mungu utukufu. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa ana watoto watatu. Mtoto wa kwanza, huyu mama ni mwamini sana Mungu na alikuwa muombaji sana. Akaomba watoto wake wote wawe watumishi wamtumikie Mungu. Basi kweli mtoto wa kwanza akawa mtumishi, akawa mwinjilisti wa kimataifa. Mtoto wa pili akawa mchungaji na yeye akawa mtumishi. Lakini huyu mtoto wa tatu hakuchagua hiyo njia, hakujisikia, akamwambia mama yake, mimi sijisikii kuwa mchungaji wala mwinjilisti. Yaani sijisikii kuhusika au kumtumikia Mungu kwa kazi za moja kwa moja. Ila mimi najisikia kufanya biashara. Kwa mama yake aliumia sana, akajua huyu kijana amepotea njia. Lakini yule kijana akaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, mimi najua sijui kwa nini, lakini sina kiu na shauku ya kwenda kuhubiri mimi mwenyewe, ila ninaamini kwamba kuna mpango wako na kusudi lako kwenye maisha yangu. Kwa hebu lidhihirishe kusudi lako kwangu, kama leo tunavyoomba kwamba Mungu, hebu lidhihirishe kusudi lako kwangu. Kwa ghafla akaanza kujisikia, akaanza kupata kama mawazo kwamba hii biashara yako ndio kusudi langu kwako. Kwa akaanza kuitengenezea mazingira ile biashara ili iweze kumpa Mungu utukufu. Kwa cha kwanza akaanza kufanya maombi kila asubuhi. Kwa wafanyakazi wote anawakusanya, wanafanya maombi, wanalitukuza jina la Bwana. Kwa unaona anapofanya maombi mara nyingine anamtukuza Yesu. Kwa Yesu wake anadhihirika. Kwa hata wafanyakazi wengine, makampuni mengine, maduka mengine wakiangalia kile kitendo, wanaona huyu mtu ana Mungu wa kweli. Kwa watakapoona unafanikiwa, wataona ni dhahiri kwamba Mungu wako anakufanikisha. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wao kuja kusema na sisi tunamtaka Mungu wako, sababu tumeona ukiomba, tumemwona Yesu wako. Na hiyo ndo namna ambavyo Yesu anataka ajitukuze au ajidhihirishe kwa watu wengine kupitia biashara. Kwa ukifanya biashara kwa namna kama hiyo, unaona tayari unafanya kusudi la Mungu. Kwa huyu mtu akaanza kufanya biashara, hakuishia hapo. Baadaye akaanza kuweka pesa yake kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Alikuwa anasapoti mikutano ya injili tofauti tofauti kwenye ufalme, sio ya kanisa lake, ila wainjilisti mbalimbali wanaokwenda kuhubiri injili, watumishi mbalimbali wanaofanya kazi ya Mungu. Anasema alisapoti kiasi kwamba mpaka walipokuja kukaa chini na kufanya tathmini, alikuwa amesaidia kuokolewa kwa nafsi nyingi kuliko ndugu zake ambao walienda wao wenyewe kuhubiri. Kwa unaona ni biashara, lakini ameifanya kuwa ya makusudi ya Mungu. Anasema kwenye kampuni lake alikuwa ameandika bango kubwa sana kwenye bidhaa zake kwamba Yesu anaokoa. Unaona, kwa kutumia kampuni yake, kutumia biashara yake, amemtukuza Yesu, amemhubiri Kristo. Hebu jitahidi kwenye kila unachokifanya. Cha kwanza kabisa kwamba chochote unachokifanya jua kabisa kwamba lazima kimbebe Kristo Yesu, lazima kiujenge ufalme wa Mungu. Jambo la pili, hebu chunguza eneo lako la neema. Ni eneo gani ambalo unafanya vitu kwa urahisi? Unajua kuna vitu ambavyo una neema navyo. Yaani kwa mfano mimi binafsi nina neema ya utume ndani yangu. Yaani naweza nikaenda sehemu, kwa mfano kuna siku nilikuwa ninakwenda Kongo. Sasa sehemu niliyokuwa naenda nikakosa ndege ya kwenda na basi haliwezi kufika. Kwa ikabidi nipande basi mpaka kijiji fulani, alafu kutoka kwenye hicho kijiji nichukue pikipiki. Umeona, nilipochukua pikipiki nikasafiri siku mbili. Yaani nimepanda pikipiki, nimeenda nimelala njiani, alafu kesho yake ndio tukafika kwenye hicho kijiji. Sasa tunapofika kwenye hicho kijiji nikiwa kwenye pikipiki, na nakumbuka sehemu tuliyolala, tulilala kwenye kibanda. Kwa hakuna godoro, ni karatasi limetandikwa chini na tumelala pale. Lakini ndani yangu nilikuwa nacheka na furahi Kwa nini nafurahi? Kwa sababu tayari mimi nina neema ya kitume ndani yangu. Kwa vile vitu sio mateso kwangu. Kwa hilo ndio eneo la neema. Tunaposema neema, mara nyingine ni eneo fulani. Ukijichunguza tu kwenye maisha yako, kuna vitu fulani utaona kwamba unavifanya sio vigumu kama watu wanavyovifikiria, au watu wanaweza kuviona vigumu, lakini kwako wewe vikawa ni rahisi. Kwa hili tunalitaga ni eneo la neema. Mwingine ana neema ya kuconvince wateja. Hujawahi kuona mtu anaweza akaongea na mteja, yaani mteja mwenyewe akanunua kitu. Kwa ni eneo fulani ambalo Mungu amekisha kuweka hicho kitu ndani yake. Umeona? Mtu mwingine labda yaani vitu ni mbalimbali. Kwa hiyo hebu jaribu kuchunguza kitu gani ambacho unakifanya tofauti, basi ujue kuna kitu. Sometimes hicho kitu wakati kimeunganishwa na kusudi la Mungu. Kwa ni hatua mojawapo ya kulitambua kusudi la Mungu. Lakini jambo lingine ni kitu ambacho wengine wanapambana kukifanya, lakini wewe unakifanya kwa urahisi. Lakini yani watu wengine wakikifanya hicho kitu hicho hicho unachokifanya wewe, wanapata shida. Yaani kwa mfano kama mimi ni mtumishi wa Mungu, labda mtu mwingine unajua leo nikikuita kwa mfano kwamba hebu njoo uhubiri, labda njoo uhubiri au njoo uwe mchungaji, unaweza kusema mimi siwezi, kwa sababu labda inawezekana hauna hicho kitu kwako wewe, sio Mungu hajaachilia hicho kitu ndani yako. Kwa lakini mimi sababu Mungu amenipa neema nakifanya kwa urahisi, lakini wengine kwa kitu chochote ambacho unakifanya kwa urahisi wengine wanapambana, inaweza ikawa ni eneo lako ambalo lina kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo pata uchunguzi, liangalie vizuri ile eneo ni eneo gani ambalo wewe unafanya kwa urahisi wengine wanapambana. Jambo la nne ni kitu ambacho ukikifanya wengi wanafaidika na wanakupa credit. Yaani kuna kitu unakifanya watu wengi wanasema I say, nimeangalia post yako, una maana kuna kusudi fulani la Mungu. Au nimeangalia message yako. Mwingine kusudi lake ni kuwafariji watu. Yaani kuna mtu akituma message kwa watu, yaani watu wanafarijika, mtu aliyepita kwenye mapito anajisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiona ni vitu kama hivyo, anza kujua kwamba kuna kitu Mungu hapa anatamani ukifanye. Kama ni ukituma message watu wana appreciate, kuna kitu unakifanya watu wana appreciate sana, basi ujue kina kusudi lake la Mungu ndani ya hicho kitu. Kwa hiyo ni pia ni mojawapo ya dalili au vitu ambavyo vinaweza vikakuonesha kwamba hilo ni kusudi la Mungu. Jambo lingine ni kitu ambacho wewe mwenyewe unapenda kukifanya na unakifurahia. Unajua kuna mtu ukimwambia sasa hivi afanye biashara, anaambia mimi biashara siwezi. Lakini kuna mtu anawaza kwamba hivi nitaishije bila biashara. Kwa unajua kuna eneo ambalo Mungu amekusudia, kusudi lake lipo, utakuwa unalifurahia, utakuwa unalipenda, utakuwa unaenjoy kufanya hicho kitu. Kwa ukiona hicho kitu kipo, basi inawezekana ikawa ni upande wa kusudi lako. Kwa anza kutiki hivyo vitu ukijua kwamba limebeba kusudi. Na jambo la mwisho la sita ni kitu ambacho unakifurahia hata kama hakijakulipa. Yaani jiulize kitu kimoja, je, hichi unachokifanya, unajua kusudi la Mungu? Kwa mfano mimi ninapohubiri hapa, sihubiri ili nipate pesa, sihubiri ili nipate sadaka, ila nahubiri kwa sababu ndani yangu ninapenda watu wabadilike. Yaani ndani yangu tunapenda watu wa Mungu aguse watu wake. Mungu shuhuda, yani unaponipa shuhuda ya kile ambacho Mungu amekifanya kupitia maombi haya, moyo wangu unafarijika. Kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda kabla ya pesa au malipo, nimekitanguliza kwanza. Kwa hebu chunguza ni kitu gani ambacho unakipenda wewe binafsi kabla ya malipo au pesa, ujue ni kitu ambacho kinawezekana kimebeba kusudi la Mungu. Kwa hebu nataka niombe na wewe sasa kwamba Mungu alidhihirishe kusudi lake. Inaweza ikawa kwa ndoto, kwa maono, au hata kwa mawazo. Tutaanza kuona kwamba kwa nini usifanye hivi, au kwa nini ukiangalia hizo characteristics ambazo nimekupa kwamba kitu ambacho kitampa Mungu tukufu, kitu ambacho unapenda kukifanya, kitu ambacho una neema nacho, kitu ambacho kinafaidisha watu wengine. Kwa ukiangalia hichi kitu hichi utakuja kukiona kwamba okay, kuna kitu fulani ambacho Mungu anatamani akifanye kwenye maisha yako. Kwa hebu niombe na wewe. Ombi langu kubwa majira haya tunapokaribia kuhitimisha, nataka niombe tu Mungu alifunue kusudi lake kwako, alidhihirishe kusudi lake kwako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu anayetazama Bwana. Ninaomba kusudi lako likadhihirike kwenye maisha yake. Kusudi lako Mfalme mwema la kuumbwa kwake, natamka likadhihirike, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, iwe kwa mawazo. Mungu kamsemesha. Tumekataa kufanya vitu nje ya makusudi yako. Amekataa kufanya vitu nje ya makusudi yako. Mungu, ninambariki alfajiri ya leo, ninambariki majira haya, mpe kufanya sawa sawa na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpango wa kipepo, mpango wa shetani hautosimama kwenye maisha yake. Natamka neema yako ikawe kubwa. Ninaomba kwa ajili ya wewe pia, kama ni mgonjwa, weka mkono wako mahali ambapo panauma, kama ni kichwa, kama ni tumbo, kama ni mwili wowote au ni vitu vya ndani ya mwili, weka mkono wako tu kichwani. Naomba pamoja nao Yesu atakuwa akikuponya sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Kila maumivu, kila magonjwa ninayoamuru kwako yatoke, yakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Yatoke, yakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima kuanzia sasa hivi. Kila vifungo vya addictions, kila vifungo vya dhambi vikuachie na uwe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana kwa ajili ya neema yako. Basi mshukuru Mungu pale ulipo, mwambie Mungu asante kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, usinyamaze mtu wa Mungu, mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya maombi haya Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza. Wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa maombi haya. Rebo shanda rela bakulia. Asante e Yahweh, asante e Mtakatifu. Tunakutukuza, tunakubariki. Mantole bashakai, demanda rabasha talabosha ntaya. Asante e Mtakatifu wa takatifu. Tunakutukuza Bwana kwa maana umetuwezesha kuomba katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika maombi haya. Basi usisite kutufuatilia tena, maombi haya tutakuwa nayo kila siku. Session ya kwanza ni saa 10 mpaka saa 11. Kwa kila siku saa 10 alfajiri, hebu jitahidi kuweka alamu yako, hebu njoo tuombe. Kuna neema fulani ya kuomba ambayo Mungu anaiachilia majira ya alfajiri, hasa saa 9, saa 10 huwa kunakuwa kuna neema. Ndio maana tunataka tuamke saa 10 ili mwaka huu ukawe ni mwaka ambao umebeba nguvu ya kutusaidia kuomba. Basi Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia. Kama hujasikiliza lile somo la mambo yale nane ya maombi nane ya muhimu kabisa, nenda pale YouTube uta kwenye akaunti yetu ya Harrison Kiwone, utaenda utalisikiliza lile somo kwa utulivu kabisa, na naamini litakuwa baraka kwenye maisha yako. Lakini pia kwa neema ya Mungu usiache kutuombea, usiache kuiombea madhabahu, usiache kuniombea mtumishi wa Mungu, kwamba lile kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, kwa ajili ya madhabahu hii likasimame na likatimie. Mungu akubariki sana, uwe na siku ya baraka na kutamkia baraka siku ya leo. Fumba macho yako nitamke baraka kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, ninabariki kazi ya mtu huyu, ninabariki biashara ya mtu huyu, ninabariki masomo yake, ninabariki kila shughuli anayoifanya. Mungu, ikawe ni baraka, sio leo tu, kesho ikawe ni baraka. Natamka nguvu zako Mungu, ukamuongoze, ukamsemeshe, ukamwelekeze, kusudi lako likasimie kwake. Mpango wa giza hautosimama, mauti sio fungu lake, wala ajali sio fungu lake. Mungu, natamka baraka na uwezesho wako wa kimungu katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Uwe na siku njema. Bye.